Umeweza hata kufika kanisani. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Kumbuka kwamba yako mambo mema ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kuna jambo leo ambalo anataka kufanya kwa ajili yako. Tukuze huyo Mungu aliyekupenda upeo. Baba wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakutukuza Mungu mkuu, tunakuinua Bwana wa mabwana. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Ni katika hizo fadhili tumeiona siku ya leo. Ndiye Mungu uliyetulinda, ndiye Mungu uliyetulinda usiku kucha. Tazama malaika zako wamekuwa katikati yetu wakitekeleza agizo la neno lako, kutulinda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Maana tumejua tu milki yako, e Bwana, ni neema yako tumeiona siku ya leo, nasi tunakutukuza Baba wa milele, nasi tunakuinua e Baba. Ufalme wako ushuke katika maisha yetu, mapenzi yako yapate kutimizwa. Bwana Yesu, tembea nasi leo, tuongoze katika njia za uzima. Sema na kila mmoja wetu Bwana wa mabwana, sema na kila mmoja wetu Mungu wa milele. Roho Mtakatifu, tufundishe tena leo, tufunulie mapenzi ya Baba katika maisha yetu, tufunulie Bwana. Damu ya Yesu ikatakase kuwaza kwetu, ikatakase uelewa wetu kwa jina la Yesu Kristo. Na nuru tulivu juu ya kila nafsi, napiga roho za mahangaiko, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Achia watu wa Mungu wanaposikia ujumbe, achia watu wa Mungu wanaposikia ujumbe, achia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wafunulie watu wako, wafunulie Bwana, na uliguse, unitumie kama upendavyo kwa ajili yako mwenyewe. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilie Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nashukuru sana President, Mungu awabariki. Haleluya. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa. Nikwambie mtu wa Mungu, yako mambo ambayo unatamani kufanya siku ya leo, natamani Mungu akuwezeshe. Elewa pia yako mambo mema ambayo Mungu anataka kuachilia kwako siku ya leo. Kwa hiyo usitazamie yale uliyoyapanga, usitazamie yale unayoyafikiri, lakini tazamia na mengine ambayo Mungu ameyawaza kwa ajili yako. Anajua mawazo aliyokuwazia kwa ajili ya siku ya leo ni mawazo ya amani, ni mawazo mema, kukupa tumaini mpaka jioni ya leo. Bwana asifiwe. Nikukaribishe katika mwendelezo wa semina yetu ambayo ina kichwa kinasema mafanikio ya kiagano au mafanikio ndani ya Yesu, ikisema kwa lugha rahisi. Na siku ya jana tuliangalia mafanikio, sifa zake, mafanikio ndani ya agano na mafanikio nje ya agano, sifa zake ni zipi? Na tuliona kwamba kwa habari ya kiuchumi mtu anaweza akafanikiwa akiwa ndani ya Yesu, anaweza pia akawa na utajiri akiwa nje ya Yesu. Na nikakueleza sifa zake, inakuwaje kwa yule ambaye anakuwa ndani ya Yesu na inakuwaje kwa yule ambaye anakuwa nje ya Yesu, mwisho wao unakuwa nini, watoto wao na wajukuu wao itakuwaje? Naamini kwamba unakumbuka, mtu wa Mungu, ama unakumbuka, punga mkono. Haleluya! Hatuna muda wa kurudia mambo haya. Siku ya leo tutaangalia jambo moja muhimu, kusudi la utajiri au mafanikio kwa watu wa Mungu. Swali ambalo tunajiuliza, kwa nini Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi katika maisha yako? Kwa nini ni muhimu mbele za Mungu uwe na mafanikio ya kiuchumi, uwe na hela, uwe na mali? Yawezekana watu wamekwambia huwezi ukafanikiwa. Yawezekana shetani amekwambia wewe huwezi ukawa mtu mwenye mafanikio katika maisha haya, lakini nataka tujifunze kwa nini mbele za Bwana ni muhimu sana uwe mtu mwenye uchumi mzuri.
Leo tutaangalia mambo kadhaa ambayo yanaonyesha mbele za Bwana ni muhimu sana ufanikiwe. Kwa hiyo ukimuuliza Mungu kwamba anataka akufanikishe kimaisha au la, yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio swala la mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Kwa nini ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe? Niseme kwa lugha hiyo. Haleluya. Na Roho wa Mungu akufunulie. Jambo la kwanza, mafanikio ni uthibitisho wa ukombozi. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Alafu Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Ninasoma Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Biblia inasema mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu ni muumbaji wa vitu vyote. Biblia inasema katika yeye vitu vyote vilifanyika, na wala hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Biblia inatufundisha wazi kwamba vitu vyote vimekuwepo kwa ajili yake, maana yeye ni Mungu, ni neno la Mungu, ndivyo anavyofahamika. Lakini Biblia inasema kwa neema yake huyu Yesu aliamua kufanyika maskini kwa ajili yetu, akaacha utukufu, akafanyika maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa ni tajiri, ni mmiliki wa vitu vyote. Biblia inasema sababu ya Yesu kufanyika maskini ni ili kwamba sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wa Yesu. Tupate kuwa matajiri kwa umaskini wa Yesu. Ndivyo Biblia inavyosema katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kwa hiyo Yesu alishafanyika maskini ili kupitia umaskini wa Yesu wewe uwe tajiri. Hakuna sababu tena ya wewe kuendelea kuwa maskini, kwa sababu Yesu alishakuwa maskini kwa ajili yako ili atukomboe katika umaskini. Hivyo ukifanikiwa ni ishara ya kwamba hili neno limetimia, ukombozi umethibitika. Hasa ingia akilini kwamba Yesu amefanyika maskini kwa ajili yako, alafu na wewe uendelee kuwa maskini. Hapana, hapana. Anasema kupitia umaskini wake wewe upate kufanikiwa. Sasa kitu gani kilitokea? Ukisoma Mwanzo 3:17 mpaka 19, Biblia inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, wala ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako chakula, kwa jasho la uso wako, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mwanadamu alipokuwa katika bustani ya Eden, kabla hajatenda dhambi, alipewa kufanya kazi, maana Mungu alimpa ile bustani ailime na kuitunza. Alipoishi katika utukufu wa Mungu, hakustruggle na maisha, hakuhangaika na maisha. Kila kitu kilikuwa rahisi, kila kitu kiliitika. Alivuna, alikula, hakuwa na shida yoyote, hakupungukiwa na jambo lolote katika bustani ya Eden. Hakula kwa jasho, hakuhitaji jasho ili ale, maana kila kitu kilikuwepo, kwa sababu utukufu wa Mungu ulimfunika. Baada ya dhambi, baada ya kuchagua kwenda kinyume na Mungu, ndipo mahangaiko yalipoanza. Kukatokea sheria Ya dhambi na mauti. Ndipo Mungu akamwambia, kwa kuwa umefanya jambo hili, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Tayari ardhi ikawa kinyume na mwanadamu, akaanza kulima, havuni kama anavyotarajia. Kumbuka laana maana yake ni nini? Ni uwezo wa rohoni unaomwezesha mtu kushindwa. To be cursed is to be supernaturally empowered to fail. To be authorized in failure. Kwa hiyo ardhi ilipewa uwezo wa kumfanya mwanadamu aishi maisha ya shida, maisha ya umaskini. Ndiyo laana ikapewa nguvu ya rohoni kwenda kinyume na mafanikio ya huyu mwanadamu. Akasema kwa jasho utakula, alafu akasema michongoma na miiba itakuzalia. Kumbe mwanzoni michongoma na miiba haikuwepo. Akasema michongoma na miiba itakuzalia. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi ilikuwa na rutuba muda wote. Baada ya anguko, baada ya laana, rutuba ikaondoka. Mwanadamu akaanza kuishi kwa majira, akisubiri kupanda na kuvuna. Mwanzoni alikuwa na shida ya kupanda na kuvuna, hana tatizo la muda kusubiri. Akaanza kula chakula cha mahangaiko. Michongoma na miiba inawakilisha umaskini na mateso. Michongoma na miiba ile ilikuwa ni ishara ya umaskini na mateso. Na kwa lugha rahisi ni laana ya Torati. Ndio maana Yesu alivishwa taji la miiba ili kutoa laana ya mateso na umaskini, kutuondoa katika laana ya Torati. Sio tu walibuni kumvisha taji ya miiba, ipo toka mwanzo. Mungu analeta urejesho. Hata sikiliza, kuna mambo matatu makubwa yanayoambatana na laana ya Torati ambayo ilimfanya mwanadamu aanze kutafuta utoshelevu. Maana kabla ya anguko alikuwa ametoshelezwa, baada ya anguko akaanza kutafuta utoshelevu. Dhambi, magonjwa na umaskini ndio udhihirisho wa laana ya Torati. Mambo matatu: dhambi, magonjwa na umaskini ni matokeo ya laana ya Torati baada ya anguko, sin, sickness and poverty. Katika Wagalatia 3 mstari wa 13, Wagalatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angukwaye juu ya mti. Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Yesu ametuokoa katika laana ya sheria ambayo ni dhambi, magonjwa na umaskini. Yesu alichukua laana yetu na kutupa baraka zake. Asili ya laana ya umaskini ni anguko la mwanadamu. Sasa nitailaani ardhi. Kuanzia hapo mwanadamu aliishi katika laana mpaka Yesu Kristo alipokuja. Hata sasa baadhi ya Wakristo wanaishi katika maisha ya laana kutokana na ujinga wa kutokufahamu haki walizonazo mbele za Mungu na kusudi la Bwana katika maisha yao, namna Mungu anavyotaka kuwafanikisha, lakini pia kutokana na kutokutii. Jambo la pili, kwa nini ni muhimu ufanikiwe? Kwa sababu mafanikio yanajenga agano. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Zaburi andika 89 mstari wa 34. Alafu na hilo tulilosoma Wagalatia sura ya 3, lakini tutaangalia mstari wa 14. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Jana nilikueleza habari ya nguvu ya kupata utajiri. Hapa anaeleza sababu ni nini ili kufanya imara agano, mafanikio ndani ya agano. Sababu ya kufanikiwa ni kufanya imara agano. Maana yake agano haliwezi likawa imara kama hakuna mafanikio. Maana amesema anakupa nguvu ya kupata utajiri. Sababu ni nini? Kufanya imara agano. Kwa nini ni muhimu ufanikiwe? Ili agano la Bwana lifanywe imara. Maana ukiwa na mafanikio ya kiuchumi unakuwa na sauti, unaweza ukaupeleka injili mahali popote. Tumekuja kutoka Dar es Salaam, hatujaweka maji kwenye gari, tumeweka mafuta, na haya mafuta ni pesa. Sasa leo tunasikia neno la Mungu hapa, tunaimarika, lakini tumetumia mafuta. Tungekuwa hatuna namna, ingekuwaje? Anafanyaje imara agano? Unakuwa na uwezo wa kusukuma injili na mapenzi ya Mungu. Zaburi ya 89:34, mimi sitalihalifu agano langu, sitayabadili maneno yaliyotoka midomoni mwangu. Anasema hata lihalifu agano lake, hata badili alichosema, kwamba anakupa nguvu ya kufanikiwa ili kufanya imara agano, hata badili alichosema. Wagalatia 3:14 anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu yafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya amani. Tumesoma kuanzia mstari wa 3 kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Ili nini? Baraka, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Baraka ya Ibrahimu ni nini? Baraka ya Ibrahimu, uzao wako utamiliki nchi. Baraka ya Ibrahimu ilikuwa ni kumiliki nchi, ilikuwa utajiri, wazao wake kuwa hodari, kumiliki malango ya adui. Ndio baraka ya Ibrahimu. Kupitia Yesu tumeunganishwa katika hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu kwa nini ni muhimu ufanikiwe mbele za Bwana, ili kueneza ufalme. Zekaria 1:17. Zekaria 1:17, Hagai 2:6 hadi 9. Zekaria 1:17, Hagai 2:6 hadi 9. Biblia katika kitabu cha Zekaria sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Sayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Anasema piga kelele, shangilia na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko. Kanisa litapanuka kwa kufanikiwa. Ufalme unapanuka kwa kufanikiwa. Maana anasema miji, miji ni nini? Anazungumza habari ya watu wa Mungu kwamba kwa kufanikiwa wataongezeka. Hagai 2:6 hadi 9 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Kwamba utukufu wa kanisa wa mwisho unakuwa mkubwa kuliko wa kwanza, na nyumba ya Bwana itajaa vitu vinavyotamaniwa na mataifa. Alafu anasema mahali hapo nitawapa amani, nyumba ya Bwana itakapojaa vitu vinavyotamaniwa na mataifa.
Sasa hili ni neno pana. Nyumba ya Bwana ni madhabahu ya Bwana. Nyumba ya Bwana, moyo wako ni hekalu la Bwana, miili yetu ni hekalu la Bwana, na moyo wako ni makao ya Roho Mtakatifu. Nyumba ya Bwana itajaa vitu vinavyotamaniwa na mataifa. Ni ahadi ya Bwana. Ufalme uongezeke. Mungu anapokupa hela, anapokufanikisha, ni ili ufalme usonge mbele kwanza, alafu mahitaji yako yatatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono mtu wa Mungu. Jambo la nne, mafanikio humfanya mtu kushinda nyumbani kwa Bwana. Wealth makes saints abide. Zaburi ya 23 mstari wa 6. Anasema Zaburi ya 23 mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani kwa Bwana milele. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika ni kweli, wema na fadhili. Mimi sijui asubuhi ya leo ulipoamka kama unatarajia wema na fadhili za Bwana. Mimi sijui ulipoamka leo, unapofikiria mchana wa leo, unatarajia wema na fadhili za Bwana au unatarajia mambo mabaya, au unatarajia mambo yaliyokushinda jana? Oh, mimi nitatarajia wema na fadhili za Bwana. Ninajua hakika kila ninapoamka uko wema, ziko fadhili zitakazonivusha. Alafu anasemaje? Nitakaa nyumbani kwa Bwana. Hujakutana na wema wa Bwana, huwezi kukaa nyumbani kwa Bwana. Zaburi ya 27 mstari wa 4, Zaburi ya 27 mstari wa 4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Niutazame uzuri wa Bwana. Kama hujauona uzuri wa Bwana, hauwezi ukakaa nyumbani kwa Bwana. Mungu anataka akufanikishe ili ukae nyumbani kwa Bwana, ili jina la Yesu lipate heshima, maana unajua ndilo jina linalofanya biashara na wewe, maana unajua ndilo jina linalozuia nguvu za wachawi kuharibu biashara zako, maana ndio unajua ni jina ambalo linatangaza uchumi wako. Malaika wanaenda huko na huko wakileta wateja katika biashara yako. Unajua Mungu anafanya kazi ili ufalme usonge mbele. Kwa hiyo unajua kabisa, kwa kuwa Mungu anataka ufalme usonge mbele, kwa kuwa Mungu anataka yeye atukuzwe, lazima atakufanikisha. Sasa ukiwa na huo ufahamu, mafanikio ni lazima, ni lazima. Mafanikio yanakuepusha na maovu. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza na watatu. Zaburi ya 112 mstari wa kwanza na watatu anasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chenye adili kitabarikiwa. Kubarikiwa nilikwambia maana yake nguvu ya rohoni, kuongezeka, kuzidishwa, kutiisha na kutawala. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Biblia inasema yule mtu anayemcha Bwana, anayenenda katika njia za Bwana, nyumbani kwake kuna utajiri na mali. Kwa hiyo kama wewe unamcha Bwana, kama wewe unaenenda katika njia za Bwana, Biblia inasema nyumbani kwako kuna utajiri na mali. Kama hakuna utajiri na mali, kuna shida katikati. Kwa hiyo tabiri habari ya utajiri na mali, zungumza habari ya utajiri na mali, semesha nyumba yako, semesha ardhi yako kwamba sikia, mimi ninamcha Bwana, sikia, ninaenda nyumbani, ninaenda katika njia za Bwana. Kwa wewe nyumba, jaa utajiri na mali, wewe kizazi changu uzidishwe, ubarikiwe. Unatabiri, unaamuru, kwa sababu sio sawa. Biblia ndivyo inavyosema. Soma mwenyewe kama nimesoma tofauti, kwamba heri amebarikiwa mtu amchaye Bwana, aenendaye katika maagizo ya Bwana. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Haki yako yakaa milele, mafanikio yako yanadumu milele. Sasa kama unaamini neno la Mungu, hili neno lishike, amini, itakuwa hivyo. Imani ni nini? Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yaani hili neno tu ukilitafakari usiku na mchana, ukalitafakari ukalitafakari mpaka likawa sehemu ya fikra zako, likawa sehemu ya mtazamo wako wa kimaisha, maisha yako hayawezi kuwa kama jinsi yalivyo leo. Kuwaza kwako kutabadilika na utaanza kuona vitu ambavyo hukuwahi kuviona. Nimalizie, dakika zangu zimebaki chache. Kwa nini ni muhimu ufanikiwe? Mafanikio ndani ya agano hujenga utawala wa watakatifu. Establishes dominion of saints. Mhubiri 9:16, Mhubiri 7:12, Mhubiri 9:16. Biblia inasema ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Bora hekima kuliko nguvu, lakini hekima ya maskini hudharauliwa. Kama Biblia inasema hekima ya maskini hudharauliwa, tukubaliane watu wa Mungu, Mungu anataka kanisa lidharauliwe? Si sawa. Wala maneno yake hayasikilizwi. Je, Mungu anataka maneno ya kanisa yasisikilizwe? Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo kumbe, ukifanikiwa unakuwa na sauti. Kanisa likiwa na mafanikio na uchumi mzuri linaweza kutikisa hata serikali, lakini kama ni kanisa ambalo halina chochote, hata tukitoa hoja hawatasikiliza. Lakini wakiona kanisani ndio kuna kila kitu, mahospitali, vyuo na nini na kila kitu viko kanisani, watu wanapata misaada kanisani. Tukizungumza kitu, rais lazima asikilize. Lakini kama hatuna kitu, nani atasikiliza? Unaweza ukawa na hekima sawa, lakini kibali, kibali. Mhubiri 7:12 anasema maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima umuhifadhi yeye aliyo nayo. Hekima inakuhifadhi. Hekima ni ulinzi, kama ambavyo fedha nayo ni ulinzi. Fedha ni ulinzi, ni ulinzi, hata sinzia akulindaye. Fedha ni ulinzi. Ukiwa na fedha una ulinzi. Je, Mungu hataki kukulinda? Kama Mungu anakulinda, Biblia inasema fedha ni nini? Na kama ni ulinzi ni jambo jema, na kama ni jambo jema ni haki yetu. Ni kwa sababu tu hatuyajui haya, tunakuwa na mawazo tofauti na Mungu. Yawezekana kabisa umekuwa na picha ambayo ni tofauti na Mungu anavyokuwazia. Wewe unawaza kushindwa, unawaza umaskini, wakati Mungu anawaza mafanikio juu yako. Kesho tutajifunza agano la kufanikiwa linafanyaje kazi kimaandiko. Leo natamani nipate muda kidogo wa kujifunza, tujifunze. Tutaanza mapema kidogo kujifunza why, alafu kesho kutwa tutajifunza namna gani sasa utajua Mungu yuko kazini kwenye maisha yako ya kiuchumi. Simama mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Utukuzwe kwa ajili ya kila mmoja Bwana, hata umetukuzwa na kuinuliwa, hata tukajua kwamba tunapofanikiwa ni ili ufalme ukapate kuenea, ni ili jina lako likapate kutukuzwa, tukakae nyumbani kwako Bwana. Baba, tunakutukuza Yesu, tunakuinua. Asante, maana utalithibitisha neno lako pale unapolituma alirudi kamwe, nalo litafanikiwa katika yale ambayo umelituma. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Nikutakia amani ya Bwana na mafanikio ya Bwana katika siku ya leo. Mungu akubariki katika shughuli utakazofanya. Neema ya Mungu ikulinde. Karibu jioni katika semina ambayo tunaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaribishe mtumishi wa Mungu kama kuna matangazo au Jambo lolote hawatatoa baraka, alafu baada ya hapo kama kuna ambao wanahitaji maombi basi tutabaki ili wale wengine tuwaruhusu mapema waweze kwenda kazini, wasije wakachelewa kazini. Kabla hujaondoka hakikisha ya kwamba
Pokea baraka ya Bwana. Na Bwana akubarikie akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio wakati wa maombi kwa wale wenye mahitaji.
Ifanye vita, ifanye vita dhidi ya miungu yote, dhidi ya miungu yote ya mizimu. Damu ya Yesu inapita, inafanya vita, inafanya vita. Yesu, Yesu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Rabashaka, kila mizimu, kila mapepo, kila majini, haya achia, haya achia, haya achia, achilia moto, achilia moto, achilia moto, kwanza kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, ni moto, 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 kwa jina la Yesu. Wewe mizimu, toka, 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 toka! Haya, achia, achia maisha yake, achia, achia, achia! Moja, mbili, tatu, toka, toka na moto, toka, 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 toka! Ni moyo, ni moto, moja, mbili, tatu, achilia amani, achilia moto, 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 toka, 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 toka! Achia tumbo lake la uzazi, achia, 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 achilia moto, achilia moto, kwanza kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, achilia amani, radi ya moto, radi ya moto, radi ya moto, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu, madhabahu inapasuka, inapasuka, achilia amani, radi ya moto, radi, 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 karabash, kanarabakoria, karabasekete, rikatarabababa, rikanara, funguka, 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 mapepo yakuachie, mizimu ikuachie, haya, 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 ikuachie kwenye kitovu, achilia moto kwenye kitovu, ilo agano kwenye kitovu, haya, tunavunja, tunakata, tunavunja, tunakata kwa jina la Yesu. Karabash, karabashaka, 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 karabash, karabakoria, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Toka, toka, toka! Wewe uchungu na moto, haya, waka, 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 karababa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabash, karababa, ribababa, ribababa, rikana baba, riba, ng'oka, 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 tunakung'oa wewe uchungu na moto, tunakung'oa, ng'oka kwenye huo moyo. Aya, achia huo moyo, achia huo moyo, ni amri sio ombi. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Karabash, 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 telelebo, ribash, jina la Yesu. Achilia moto, achilia moto kwenye miguu, achilia moto kwenye miguu, achilia moto kwenye miguu, kwa vifungo hizo kamba zaungua, zinaungua, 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 zinaungua. Nazidisha moto kwenye miguu, nazidisha moto, nazidisha moto, nateketeza kila uchawi, kila mapepo, kila majini kwa jina la Yesu. Karabash, karabash, karabakoria, karabashakelebobo, Robosh, Robosh, Robosh,
Shindiribakoria sakarababa.
Ushamwombea?
Ribabababababos.
Bado ana shida.
Rikashekerebobo siriba.
Tumbo linauma. Anashika tumbo.
Rindiribakoria narabandira.
Baba.
Ribashakarabos. Karabababosa karaba.
Basi.
Rikashekerebosekereboseke.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu.
Basi.
Tunaachilia damu ya Yesu.
Katika hili tumbo.
Tunaachilia damu ya Yesu. Karabash.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Karabashaka. Karabaseke.
Meacha.
Karabakoroseke.
Hamna shida, Mungu
Kwa jina la Yesu.
Dada, umeshakwambia?
Asante Roho Mtakatifu.
Mtoto ana shida gani?
Asante Roho Mtakatifu. Wewe ni mwaminifu.
Atembei.
Karababos.
Naombea miguu.
Kandarabakori. Karabokori andarababo. Yes.
Naamuru uzima katika miguu. Kila mahali
Karabash.
Naamuru mishipa itende nguvu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Karabash.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Karabash. Karabakoria sikira. Kandaria babo. Koria basarabandi. Koria bashekerebo. Koria bakoria. Rika sikara. Karabakora baseke. Rabash. Ipite. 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 Hiyo damu ya Yesu. Imimilike. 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 Karabashaka. Kila pete za kipepo tunapiga. Tunapiga. Yes, moto. Fire. Roho agano, kupitia hizo pete. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto, tunavua hizo pete. Tunavua hizo pete. Karabashaka. Tunaachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Kwenye hiyo mikono. Kwenye ile tumbo. Moto wa damu ya Yesu. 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 Yes. Yes. Ni moto. Kwenye miguu moto. Huo moto upande. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto. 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 Mapepo, majini, mizimu, toka. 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 Karabash. Karabashaka. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Yes. Haya. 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 Mvueni mamoto. Mvueni. Toka. Toka ndani yake. Achia. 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 Roho ya uchungu na mauti. Waja.